Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Mashirikiano ya pamoja yanahitajika baina ya wananchi wa shehia ya Kidimni na Ubago pamoja na vikosi vya ulinzi shirikishi vya shehia hizo ili kupunguza vitendo vya uhalifu katika shehia zao. Hayo yameelezwa na mkuu wa kituo cha polisi Dunga Ali Muhammad Othman wakati akiwakabidhi vitambulisho polisi jamii wa shehia hizo, ambapo amesema uanzishwaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi katika shehia husaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza matendo ya kihalifu ikiwemo wizi, ukabaji pamoja na vitendo vya udhalilishaji.
Leo tupo katika mwendelezo wa mikutano yetu ya kuimarisha vikundi vya ulinzi shirikishi kwa maana ya polisi jamii. Na leo tumefika hapa Paris, shehia ya Ubago, shehia ya Kidimni, lakini pia tumeshirikisha na shehia ya Ubago. Tumekuja hapa kuwapa vitambulisho askari wetu wa ulinzi shirikishi ili waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, kwa sababu sasa, maana mwanzo kabla ya kuwapa vitambulisho walikuwa wanapata shida hiyo, wakienda kuwakamata watu wanawaambia kwamba we nani, mimi sikujui, kitambulisho kiko wapi? Kwa hiyo shida hiyo tumeshaitatua leo kwa sababu tumewakabidhi vitambulisho. Kwa hiyo mategemeo yangu kwamba sasa wale watu watafanya kazi zao ipasavyo. Wito wangu kwa jamii ya shehia hizi zetu mbili za Kidimni na ile ya Ubago, wawapokee hawa vijana wetu, kwa sababu lengo au kazi wanakwenda kuifanya ni ya kuisaidia jamii yetu ya kupambana na uhalifu. Kwa hiyo wale watu ni wema kwao, wawaunge mkono, wawape kile na ushirikiano ili kuweza kujenga jamii yetu ambayo haina uhalifu.
Nao wana vikundi vya ulinzi shirikishi wameliomba jeshi la polisi kupatiwa mafunzo ambayo yatawasaidia katika kupambana na wahalifu katika jamii pamoja na kupatiwa sare ambazo zitawatambulisha zaidi katika utendaji wao wa kazi, huku wakiliomba jeshi la polisi kuwapa mashirikiano pale wanapokamata wahalifu.
Kuna kitu muhimu sana ambacho tunaitwa training, mafunzo. Kawaida ya polisi jamii shughuli zake anazozifanya zinafanana sana na askari wetu hawa wa kawaida, sawa, kwa sababu wakati mwingine inabidi tunakamata. Sasa tofauti ya kwetu sisi na wao ni mafunzo. Mafunzo pengine sare, sisi hatuna sare, wao wana sare, wao wana kofia, sisi hatuna kofia, wao wana silaha, sisi hatuna silaha na mambo mengine. Kwa hiyo kitu muhimu ni mafunzo. Askari hawa polisi wanapelekwa mafunzo ya miezi 6 au mwaka mmoja, itategemea. Na watakaporudi baadaye kuna kozi nyingine ndogo ndogo mbalimbali wanazokwenda mpaka stage waliofikia. Kwa hiyo wameshajifunza vitu vingi. Yawezekana kwamba wamefundishwa namna ya kukamata na mambo mengine, namna ya kupeleleza mambo. Lakini sisi askari jamii tumekabidhiwa kitambulisho, maana tumekabidhiwa sasa jukumu kwamba wewe sasa ni askari, nenda kafanye kazi. Lakini hatujapewa elimu. Afande Nasir, simuoni hapa. Sawa, mkuu wa polisi jamii huko wa mkoa, lakini pia tuna kamanda wetu wa Dunga. Hili sijui mnaliangaliaje kwamba mmetupa majukumu lakini hamjatupa mafunzo.
Changamoto yetu sisi polisi jamii, tunapofanya kazi zetu sawa, za polisi jamii, tunakamata wahalifu, tunawadhibiti, tunawapeleka polisi, lakini nao polisi basi watuoneshe ule moyo, angalau wale wahalifu wakae angalau kwa siku mbili tatu pale kituoni, basi na sisi tunapata faraja. Lakini hapo mwanzo ilikuwa tukipeleka tena pale basi inakuwa yani ule mhalifu kashafika nyumbani kabla sisi tulompeleka. Lakini kwa sasa hivi polisi wabadilike. Wakibadilika polisi, basi na sisi kazi zetu tutafanya kwa uzuri zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya wananchi wenzake wa shehia hizo, Lucy Martin amelishukuru jeshi la polisi kwa kuviwezesha vikundi vya ulinzi shirikishi, kwani hatua hiyo itasaidia kuondokana na uhalifu katika jamii zao.
Kuhusu swala la askari jamii, sisi tumelipokea vizuri tu, kutokana na uhalifu kidogo utapungua, ukabaji kabaji, upiganaji watu, mauaji kidogo yatapungua. Zitapungua kutokana na askari jamii watakuwa makini na utendaji wa kazi utakuwa fasaha, zitapungua. Lakini na wenyewe wakileta ulele mama na kuchekacheka zitazidi na zitaongezeka maradufu yake.
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, Halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.